Na mtazamaji, sasa ni wakati wa kudunda dunda viwanjani. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na nang'oa na taarifa kwamba Kenya leo ilijinyakulia nishani yake ya kwanza katika michezo inayoendelea ya Paralimpiki nchini Japan baada ya Nancy Chelangat kushinda nishani ya shaba kwenye mbio za mita 1500 T11 katika uwanja wa Olimpiki Tokyo nchini Japan. Chelangat alimaliza mbio hizo kwa muda wa dakika 4 sekunde 45.58 na kumaliza watatu nyuma ya Rodriguez Saavedra wa Mexico na Coetzee Louzane wa Afrika Kusini ambao walishinda nishani za dhahabu na fedha mtawalia.
Nishani ambayo imekuwa ikikwepa Kenya kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu inayoendelea hapa Tokyo, Japan, imepatikana leo asubuhi kupitia kwa Nancy Chelangat Koech kwenye fainali ya mbio za mita 1500 T11. Nancy ambaye ni mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya Rio akishirikiana na kaka yake Geoffrey Kiplagat walipambana kufa kupona na kushindia Kenya nishani ya shaba kwenye mbio zilizoshuhudia rekodi ya dunia ikivunjwa na mwanariadha kutoka Mexico Monica Olivia Saavedra ya muda wa dakika 4 sekunde 37.40. Nancy alisema kwamba kakake Geoffrey ndiye aliyemsukuma kwa kumtia motisha wa kushinda nishani hiyo.
Nilijaribu kabisa. Ya mwisho bratangu akaniambia hii ni ya mwisho Chela. Kick. Na nika kick. Nikafika 200, akaniambia umefika 200. Ng'ang'ania Chela, karibu tushika hawa, twende. Nikaenda.
Ingawaje tulikuwa tume lose hope, but nikaongelesha yeye, so akatia bidii. Nikamwambia bado 400 meters, tukafika 300, 200 ndio akajikakamua vizuri, akaweka bidii yake. So baada kuna mwingine tulikuwa tunafuata, nikamwambia mwenye tunafuata si mbali, na ingawaje yeye alikuwa mbali, lakini nilikuwa naambia njoo aweke bidii.
Pindi baada ya kukamilisha kwa shindano hilo, balozi wa Kenya hapa Japan Tabu Irina alikuwa wa kwanza kumpongeza Nancy kwa njia ya simu kwa matokeo hayo mema.
Hello Nancy.
Yes.
Hongera sana.
Thank you, thank you, thank Kongoi, kongoi kabisa.
Kongoi, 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 kongoi. I'm so excited for you.
Thank you.
Kulitokea kizaazaa kwenye mbio za wanaume za mita 1500 T11 mchujo, ambapo Mkenya Eric Sang na msaidizi wake David Korir walitegwa na mwanariadha wa Brazil Agripino dos Santos na kuvuta mkia. Bila kusita, maafisa wa KNPC walioko hapa wakiongozwa na rais wao Agnes Oluoch na katibu mkuu Elijah Aliero walikata rufaa, na papo hapo Eric Sang akaorodheshwa kwenye fainali za mbio hizo hapo kesho, huku mwanariadha wa Brazil akipigwa marufuku kulingana na sheria ya kuzuia wanariadha wenzako kushiriki kwenye shindano. Katibu mkuu wa KNPC Elijah Aliero alizungumza kuhusu rufaa hiyo.
Kwa sasa tumefanya appeal na yule mchezaji wetu amekubalika kwamba kesho ataweza kuingia katika fainali, maana walipocheza ile video wakakubaliana na sisi kwamba ni kweli alifanya kusukumwa.
Eric Sang na msaidizi wake David Korir waelezea yaliyowakumba.
We are well prepared. We are ready to fight for it. Yeah. That is what I can promise you. With my athlete, I promise you we are well prepared.
Niko na endurance ya kutosha, niko na mileage, naamini hii 1500 itajikamua. Mungu tu atuongoze.
Eric Sang atashiriki katika fainali hiyo hapo kesho na msaidizi mpya Eric Kirui baada ya msaidizi wake wa kawaida David Korir kujeruhiwa hii leo. Shindano hilo ndilo litakalo kuwa la mwisho kwa Kenya kwenye michezo hii ya Olimpiki kwa walemavu. Nikiripotia KBC Michezo kutoka hapa Tokyo, Japan, mimi ni Elina Shiveka.